Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kipindi hewani ni Kudzacha, na kabla tuingie kwenye mduara wa Maliwaza tuweze tu kuangalia yaliyopo magazetini. Jina langu ni Nancy Onyancha na tutaanza na gazeti la Daily Nation ambapo taarifa ya kwanza ni kuhusu hati miliki ambazo hazipatikani, na hati miliki hizi mtazamaji ni za vyuo vya serikali na pia kuna hata bunge haina hati miliki, na inasemekana kuwa maeneo haya hayana hati miliki, na ni swala ambalo linaangaliwa ili kuhakikisha kuwa wanyakuzi wa ardhi wameweza kuchukuliwa hatua kali. Na hiyo jana wanawake ambao ni magavana waliweza kuzindua strategic plan ambayo ni G7, na hafla hiyo ambayo ilifanyika katika hoteli ya Safari Park iliweza kuhudhuriwa na Rais William Ruto ambaye alitoa wito wa kuweza kuhakikisha kuwa wanawake wameweza kuwekwa katika mstari wa mbele kuhusiana na masuala ya maendeleo, na ikizingatiwa kuwa leo ni siku ya kuwasherekea wanawake. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Daily Nation kuna watu wawili ambao waliweza kukamatwa kuhusiana na ugaidi. Wawili hao kwa majina ni Abdimajid Hassan na Mohamed Osman ambao walihukumiwa kifungo cha miaka 25 kila mmoja na wakapelekwa katika jela la Kamiti. Wawili hao wanasemekana kuwa walikuwa na njama ya kutekeleza ugaidi katika mahakama kuu ya Milimani. Na mtazamaji, katika gazeti tu hili la Nation tukiangalia ukurasa wa 4, masuala ya siasa, ambapo Oparanya na Joho wamesemekana kuwa wanaweza kuchukua usukani wa kuwa viongozi katika chama cha ODM. Ni Raila ambaye aliyasema hayo, ikizingatiwa kuwa tunatarajiwa kuwa ataweza kuchukua nafasi ama ataweza kushinda katika nafasi ambayo anatarajiwa kushiriki ya lakini alisema kuwa wakati ambapo atatoka kwenye siasa, Oparanya na Joho wanaweza kuwa viongozi ama wana uwezo wa kuchukua usukani katika uongozi wa chama hicho cha ODM. Na pia tukisalia katika suala la siku ya wanawake, hafla ambayo ilifanyika hiyo jana ambayo nilisema ya G7 strategy katika hoteli ya Safari Park, Ruto aliweza kuzungumzia suala la two-third gender ambayo limekuwa likizungumziwa kwa mwaka mingi, muda mrefu katika taifa hili la Kenya, ambapo wanawake wanajaribu kuweza kupata nafasi nyingi katika uongozi wa taifa hili la Kenya. Na labda tuangalie gazeti lingine mtazamaji, kuna gazeti la Star ambapo taarifa yao ya mwanzo inazungumzia bajeti, ambapo wanasema kuwa kuna maejenti 10 wa serikali ambao wameweza kuwa wakifuja pesa na katika serikali na wataweza kufanyiwa uchunguzi siku za hivi karibuni. Bila shaka tutaweza kujua katika siku za hapo, siku zijazo ni hatua gani ambazo zitachukuliwa katika maejenti hao na ni wa serikali 10 ambao wamesemekana kufuja pesa. Na hospitali, na kwenye ukurasa wa pili kuna hospitali ya Jaramogi ambapo imeweza kupandishwa kiwango na kupelekwa kuwa level 6. Bila shaka ni jambo ambalo litawasaidia sana wakazi wa eneo hilo, kwani waziri wa afya Susan Nakhumicha alisema kuwa ni juhudi za serikali kuhakikisha kuwa hospitali tofauti zimeweza kupelekwa katika kiwango cha juu, na hivyo inamaanisha kuwa huduma katika hospitali hizi zitaweza kuboreshwa. Na tukisonga mbele, kuna kampuni ya KALRO ambayo inasema kuwa imetoa wito kwa wakulima kuweza kujihusisha katika shughuli ambazo zinaboresha hali ya mazingira ili kuongeza mapato. Na katika ukurasa wa 8 mtazamaji, kuna suala la maseneta ambao wanajaribu kuhakikisha kuwa shilingi bilioni 415 zimeweza kutolewa katika kaunti. Utakumbuka kuwa kaunti nyingi ama magavana wengi waliweza kulalamikia kucheleweshwa kwa pesa katika majimbo, na hivyo wanasema kuwa ni swala ambalo linaathiri na kuchelewesha maendeleo katika kaunti, na hivyo maseneta ikiwa ndio kazi yao ya kuhakikisha kuwa pesa hizi zimeweza kufika katika kaunti na kuendeleza maendeleo. Na mtazamaji, ni hayo tu magazetini, na kama tulivyokuarifu hapo awali, leo ni siku ya maana sana ulimwenguni, siku ya kuwasherehekea wanawake, na kauli mbiu Ikiwa tarehe 8 hii ya mwezi Machi, kauli mbiu ikiwa ni kuhakikisha kuwa wanawake tumeweza kuwekeza katika wanawake na ikiwa ni kuendeleza maendeleo, na ni wanawake tunaweza kuwekezea katika kuboresha hali ya afya ya wanawake, kuzingatia masuala ya elimu na pia kupambana na itikadi na desturi ambazo zinaathiri wanawake na pia mtoto wa kike na kumfanya kuwa hawezi kuendelea kimaisha ama zinazokandamiza juhudi za mtoto wa kike ama wanawake katika kuendelea kimaisha. Na mtazamaji, hii leo kama kawaida kwenye mduara wa Maliwaza niko naye Bi Maliwaza na pia Abdalla Mambo tuweze kujadili swala hilo la leo kuhusiana na siku ya wanawake. Lakini kabla hatujaendelea, tuweze tu kujua wanaendelea vipi. Bi Maliwaza, hujambo?
Naam.